Ndugu waandishi wa habari, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kufuatilia zoezi hili la kuhesabu watu ambalo limeanza jana tarehe 23 2022, na tulianza kwa kumhoji Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia usiku wake tulikuwa kwenye makundi maalum kuhoji wasafiri, kuhoji watu waliokuwa mahabusu, kuhoji watu waliokuwa mahospitalini waliolazwa, lakini pia kuhoji wale watoto wa mitaani au watu wasiokuwa na makazi maalum. Tathmini yetu imekwenda vizuri. Kwanza tunashukuru mifumo yote imeweza kupokea, imeweza kupokea taarifa na imeweza kufanya kazi kwa ufanisi ambao tulikuwa tunaotarajia. Kwa sababu zoezi hili mafanikio yanapimwa kwenye ile siku ya kwanza. Kama unaweza ukatuma taarifa kutoka field uwandani na kuja makao makuu, basi mafanikio yanapimwa kutokana na kuwezekana kwa hilo jambo. Kwa sababu nchi nyingine za jirani siku ya kwanza hakuweza kuattempt kitu kama hichi cha kuweza kutuma data na data ikapokelewa na ikaleta maana. Ninaweza kusema kwa siku ya jana kazi imefanyika kwa takriban asilimia 15.45, ikiwa ni asilimia 0.45 zaidi ya yale malengo yetu. Kama unavyofahamu ni kwamba karani wa sensa kwa siku ya kwanza anakuwa kama anajifunza, lakini kadri siku zinavyoenda anazoea kishikwambi, anazoea maswali, kwa mtiririko wa maswali kwake unakuwa mwepesi zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kwa leo tarehe 24 tutakuwa na matokeo au idadi ya watu ambao tutawapitia au tutawahoji itakuwa ni kubwa kuliko ile ya jana. Tumeweza kuhoji kaya zinazofikia milioni 2.35 sawa sawa na idadi ya watu milioni 10.26. Naomba tufahamu kwamba makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka huu ambayo yametokana na sensa ya watu na makazi iliyopita bila kuweka kile kiwango cha non response inakadiriwa kufikia milioni 61.3, lakini makadirio hayo yanaweza yakaongezeka kutokana na vipimo mbalimbali yakaweza kufika zaidi ya milioni 64. Kwa matarajio yetu ni kwamba kwa mwendo huu wa tarehe 23, hata kama tukiwa tuna spidi ile ile ya jana ya watu milioni 10, maana yake tutakapofika siku ya sita tutakuwa tumelikamilisha zoezi letu kwa ufanisi mkubwa. Lakini matarajio yetu ni kwamba baadhi ya maeneo wanaweza wakamaliza zoezi hili ndani ya siku 5, lakini kuna maeneo wanaweza kaenda siku 6 na maeneo wanaweza kaenda siku 7. Kwa hiyo kwa sisi linatupa faraja, limetupa sasa muonekano mzuri wa takwimu tunazozikusanya. Ukiangalia kwenye zile takwimu kupitia dashboard ambayo ndio inatumika kutoa taarifa ya kitu gani kinachotokea kule uwandani, inatuonyesha kabisa mgawanyo wa idadi ya watu kwa jinsi unaendana kabisa na mgawanyo wa idadi ya watu kwa takwimu za idadi ya watu ambazo zilipatikana mwaka 2012. Tuna asilimia 51.7 ambayo ni wanawake na asilimia 48.3 ya wanaume. Inaweza kabadilika kidogo, lakini lazima wanawake wanakuwa wengi kuliko wanaume, na ndio biolojia ilivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa progress hiyo, lakini vile vile tunataraji mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi. Kwa kweli naweza nikasema kwa zoezi kubwa kama hili huwezi ukasema hakuna changamoto. Changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo na ndio maana tumeweza kufikia lengo hili. Changamoto kubwa ilikuwa ni kuishiwa kwa chaji kwa vishikwambi, baadhi ya vishikwambi. Na hilo lilitokana na nini? Wakati tunaanza zoezi hili saa 6 kwa ajili ya kuhoji makundi maalum, kuna watu waliokwenda kuhoji kwenye ma guest house, kwenye mahoteli, walikuwa wanaenda kuhoji kwenye vituo vya mabasi, viwanja vya ndege vile vya kimataifa, bandarini. Sasa wale watu wameanza kufanya kazi toka saa 6:01. Kishikwambi kile kile walivyofika asubuhi akaanza kazi ya kuhoji kaya za kawaida. Kwa hiyo kishikwambi hicho kilivyofika majira saa 6, saa 7 Lazima kitakuwa kimeishiwa nguvu, kwa sababu betri ile ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda wa masaa 8. Kwa hiyo kama ni zaidi ya masaa 8, maana yake ni kwamba lazima utahitajika kuichaji. Na ukizingatia wakati unahoji kuna features ambazo zinatakiwa uziwashe, na hizo feature sifa yake mojawapo ni kula chaji. Feature mojawapo ni location, lakini nyingine ni data. Unavyowasha data, kwa hiyo lazima chaji itakuwa inaenda sana, na unavyowasha location na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza. Lakini changamoto nyingine tuliyokutana nayo usiku ule wa sensa, kuna baadhi ya makarani kwenye maeneo mbalimbali waliweza kupoteza vishikwambi vyao kwa kuibiwa na watu wasiokuwa na maadili. Lakini nitoe wito tu kwamba hivi vishikwambi ni nyara ya serikali, na features zilizokuwa ndani ya hicho kishikwambi ni serikali tupu. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kukitumia sehemu yoyote. Na kwa yoyote ambaye atakutwa na hicho kishikwambi, manake ni kwamba sheria za nchi ziko wazi, atachukuliwa tu sheria na taratibu za nchi na kuweza kuhukumiwa according kama atapatikana na hatia. Kwa hiyo ni wasihi tu kwa yeyote ambaye atakuwa ana dondoo yoyote ya vishikwambi hivyo ambavyo ni mali ya serikali, basi asisite kuwasiliana na Ofisi ya Taifa Takwimu au kutoa taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu na yeye, ili kuweza kuona, kwa sababu ni mali ya serikali, kwa hivyo ni mali ya mwananchi. Kila mwananchi anahusika katika ulinzi wa mali hiyo. Inawezekana kuna ucheleweshwaji wa malipo, lakini si kwamba kuna karani ambaye anaweza akafanya kazi hii bila malipo. Wameingia mikataba na ile mikataba ndiyo inawapa wao ujasiri au inawapa wao nguvu ya kisheria ya kuweza kuclaim malipo yao. Sisi kama Ofisi ya Taifa Takwimu, lakini kama waratibu wakuu wa zoezi hili kutoka serikalini, kwa maana Ofisi ya Waziri Mkuu, walishatoa maelekezo ya namna gani ya kuweza kushughulikia swala la malipo. Kwa hiyo kwa sababu fedha inatumwa kwenye halmashauri husika, kwa hiyo wajibu wetu ni kuweza kuwakumbusha wenzetu na kuweza kuweka msukumo ili malipo haya yafanyike haraka iwezekanavyo. Kwa sababu malipo haya tunayozungumza yalifika kwenye halmashauri siku karibu 3 kabla ya zoezi, siku 2 kabla ya zoezi lenyewe kuanza. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba baadhi ya maeneo ambayo ni mikoa mingi na halmashauri nyingi zimeshalipa. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo machache tu ndio kuna huo ucheleweshwaji wa haya malipo. Lakini ni matumaini yangu ni kwamba tunalifuatilia hilo kwa ukaribu na mwisho wa siku kila karani atapata malipo yake ya awali kabla hajaendelea na hii kazi. Kwanza niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana alibainisha kwamba zoezi hili litafanyika kwa muda wa siku 6, siku 7, lakini kamisa wa sensa pia aliweza kufafanua pia kwamba zoezi hili sio la siku moja. Tungetamani liwe siku moja, lakini haiwezekani kutokana na ukubwa wa nchi yetu. Ni neema, tunatakiwa kujivunia hilo. Kwa hiyo huwezi kufanya kwa siku moja. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa tu ni kuweka kumbukumbu sawa, kwa maana tunavyouliza maswali kwenye kaya, reference yetu ni siku ile ya tarehe 23. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima iwe siku ya mapumziko ili tuweze kuangalia ile asilimia 15 ambayo tunatakiwa tuipate kwa siku ya kwanza inapatikana. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa, baadhi ya wananchi wamehisi kama wameachwa. Naomba tu niwatoe shaka kwamba makarani wa sensa bado wapo kazini na kazi hii itaendelea kwa muda wa takriban siku 6 nyingine, siku 5 nyingine zijazo, tukiwa tunakamilisha siku ya pili leo. Na wale ambao labda wana wasiwasi kutokana na maeneo yao kuto kufikiwa au kuto kumuona karani wa sensa kwenye eneo lao, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu namna tulivyopanga ni kwamba kuna baadhi ya maeneo karani mmoja atahoji maeneo mawili kulingana na idadi ya kaya ya maeneo hayo. Kwa hiyo karani huyu lazima ataanza kwenye mojawapo ya eneo, hawezi kuonekana sehemu zote. Kwa hiyo wasione kwamba wamesaulika. Ni kwamba karani wa sensa anaweza akamaliza leo au akamaliza kesho, kesho kutwa akaja kwenye eneo hilo la kwako ambalo anahisi labda hakuna karani. Hizi sensa zote mbili zinaambatana. Sensa ya majengo yenyewe haihitaji ile reference ya tarehe 23. Kwa hiyo tutaifanya baada ya zoezi hili kukamilika. Baada ya siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9 na siku ya 10 tutaendelea kufanya sensa ya majengo kwenye maeneo yale yale, na kutokuwa na maswali mengi sana.
Tunahitaji taarifa kuhusiana na majengo tu basi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada tu ya zoezi la kuhesabu watu, zoezi litakalokuwa linafuata ni zoezi la kuhesabu majengo yote kwenye.